Shakila Ngonyani, mama wa kijana mlemavu wa umri wa miaka 23 anayefahamika kwa jina la Ismail Kilumbi, mkazi wa mtaa wa Mjimwema mjini Njombe, amewaomba wadau misaada ya hali na mali ili kukamilisha ujenzi wa nyumba yake katika mtaa wa Ngalanga mjini Njombe kufuatia changamoto ya kufukuzwa kwenye nyumba alizopanga kwa kile kinachodaiwa kuwa amekuwa akichukiwa na wapangaji wasiopenda kuishi na kijana huyo mlemavu. Akizungumza na vyombo vya habari, Bi Shakila ameeleza changamoto anazopitia huku akishukuru na kuomba watu wenye mapenzi mema kuendelea kumsaidia kukamilisha ujenzi wa nyumba ili aondokane na adha ya kunyanyapaliwa.
Naomba msaada wako, naomba na wadau wengine wanayevutwa na hili jambo waweze kunisaidia niweze kutoka katika mazingira haya, niwe na mimi na mazingira yangu pembeni. Naomba na wadau wengine, naomba Watanzania wote waliotoa niseme asante sana, na walioniahidi waweze kunisaidia niweze kutoka mazingira haya. Kwanza, yule mtoto ni amelala. Akichoka kulala unamwamsha, unamkarisha, unamwekea vipiro mgongoni, maana kukaa mwenyewe hawezi. Akichoka kulala, akichoka unamkarisha. Chakula namlisha, mswaki namsugua, namuogesha, namvesha mimi mwenyewe nguo. Pia upande wa haja kubwa namtoa na vidore, nampaka sabuni sehemu za haja kubwa, namvuta na vidore. Hawezi kusukuma mwenyewe. Na mazingira sasa ya kuweza kumuogesha, namuogeshea ndani, napika hapo pembeni, namuogeshea, natandika blanketi, namweka kwenye blanketi, namuogesha maji, kisha nazoa yale maji, natia kwenye beseni, naenda suuza blanketi nje, naenda kuanika, narudi, naendelea kumvesha na kumlisha, namwacha, naenda kutafuta riziki. Sasa nilikuwa namuogesha mwanzo, maji yalikuwa yanatoka nje katika ile nyumba. Mwenye nyumba yale maji hayapendi kuyaona, yananuka. Na ukifikiria kiafya, ni kweli yale maji yanavyotoka ni machafu. Kwa sababu navuta haja kubwa, kuna mkojo, kuna chembe chembe za mavi, lazima zitoke nje. Sasa hile nawakwaza hata wapangaji wenzangu. Na hata pia mwenye nyumba akasema haya maji kwa sasa ni yananuka, sio vizuri. Kwa hiyo anaogea ndani, anakaa juu ya blanketi, blanketi linafyonza maji, kisha nanyanyua naenda kuanika nje.
Hiyo changamoto uko nayo kwa muda gani sasa?
Ya kwanza kumwogeshea ndani,
Yaani tangu alivyopata hilo tatizo ni muda gani?
La haja kubwa, kuto kupata haja kubwa, huu mwaka wa 3. Mwanzo tulikuwa tunaenda hospitali, anatundukiwa madrip ndipo apate choo. Lakini tukaenda hata akitundukia madrip choo hawezi kupata. Nikawa na mama mmoja ni mtu mzima, ni nesi, akawa ananiambia nitumie glycerin na bomba la sindano. Nikawa natumia glycerin na bomba la sindano, nampelekea haja kubwa inatoka. Nachukua glycerin naweka kwenye bomba la sindano, namuingizia haja kubwa inatoka. Lakini ilifikia mahali vile vibomba ni feki. Siku nyingine nilivyofanya lile zoezi la kuweka glycerin kwenye bomba la sindano, iliingia lile bomba ndani ya tumbo la haja kubwa, liliingia ndani.
Una matumaini gani?
Matumaini yangu kwa kweli, niseme kweli, kwanza nimpe hongera, na niseme asante, na nina matumaini kuwa nitafanikisha. Pia niombe kwa wadau wasichoke kunichangia.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa, ambaye alianzisha mchakato wa kumsaidia mama wa Ismail ambaye ni mlemavu wa viungo pamoja na kutoa kiwanja ambako nyumba inajengwa baada ya kuona hali anayopitia, amesema.
Ismaili ni kijana ana miaka 24 sasa. Mwaka jana wakati tunaanza kumchangia alikuwa na miaka 23. Lakini ana miaka 24, lakini kwa sababu ya hali yake ndio maana anaonekana kama ni mtoto Ismaili, na jina maarufu wamezoea kumuita mtoto Ismaili.
Ningeomba niwashukuru waliochangia na niwataje, kwa sababu hili eneo kiwanja hichi nilikitoa mimi mwenyewe cha kwangu binafsi ambacho nilinunua mwenyewe kwa matumizi yangu binafsi, lakini baada ya kuona shida yule mtoto niliona nianzishe iwe kama mtaji wa kusaidia mtoto Ismaili, wa kusaidia kijana Ismaili. Na unaona hivi, kitu cha kwanza tulichoona tufanye kabla ya kuanza kujenga nyumba, nyumba kwanza ijulikane mipaka yake, kwa sababu hapa ikishasimama nyumba wasije watu wakaingia hapa wakaanza kumvamia au kumletea uonevu wa aina yoyote mama Ismaili ambaye ni mama mwenye kijana ambaye anaishi na ulemavu. Kwa hiyo michango ni kama ifuatavyo. Mkurugenzi wa Gairo Bi Sharifa na Balang'anya ambaye alikuwa mkurugenzi wa Njombe DC pamoja na halmashauri walitoa matofali 1000. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe ambao hapa amewakilishwa na injinia na afisa ustawi ambaye hawa wamekuwa ni bega kwa bega tangia tunaanza hii project. Wametoa wheelchair, kiti kile ambacho mnakiona, bima ya afya ya mtoto, pampas na dawa za kutumia tangia ambako wamejua hili tatizo, na wamekuwa pia wakipeleka vyakula kwa mama Ismaili. Nichukue fursa hii kushukuru sana halmashauri ya mji chini ya mkurugenzi Kulthum Sadik na timu yake hapa. Ni tunashukuru tena, tumepokea michango pia shilingi 500,000 kutoka kwa Mheshimiwa Wanu Hafidh Amir, ni mbunge. Tumepokea shilingi 100,000 kutoka kwa meneja wa CRDB Njombe kaka yetu Amini Mwakang'ata. Tumepokea shilingi 200,000 kutoka kwa Mheshimiwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Tulipokea shilingi 200,000 kutoka kwa Mheshimiwa Naitapoa Kitukai ambaye hivi sasa ni mkuu wa wilaya, wakati anachangia alikuwa ni katibu wa CCM Wanging'ombe. Tumepokea shilingi 200,000 kutoka kwa Amos Mabena, mmiliki wa Mabena Petrol Stations. Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa, alichangia 100,000. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa Amos Luhamba, mkuu wa idara ya ardhi na maliasili. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa kaka yetu Kaimu, mkurugenzi mkuu wa TASAC. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa dada yetu Beatrice Kasongwa. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa dada yetu Raheli Mhando aliyekuwa katibu tawala wa Korogwe. Tumepokea shilingi 100,000 kutoka kwa Daktari Kisulila Matanga, mwenyekiti wa TUGHE katika mkoa wa Njombe. Tulipokea shilingi 300,000 kutoka kwa mama Francisca Kijazi, mama mjane. Tunakushukuru sana mama. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa dada yetu Selwa Hamid ambaye yuko MSD Dar es Salaam makao makuu. Tulipokea shilingi 200,000 kutoka kwa rasi wa mkoa wa Njombe mama yetu Judika Omari. Tulipokea shilingi 50,000 kutoka kwa May Vasco Mgalama. Tulipokea shilingi 300,000 kutoka kwa mama yetu Lulu Mengele ambaye ni afisa uhusiano wa NSSF Taifa. Tumepokea shilingi 100,000 kutoka kwa kaka Asajili, mkuu wa TCRA kanda ya Mbeya. Tulipokea shilingi 200,000 kutoka kwa Beni Mbedule, ni mfanyabiashara wa Njombe. Tulipokea mifuko 20 ya simenti kutoka kwa mfanyabiashara wa Njombe anaitwa CBM. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka NMB benki makao makuu ambayo yametumika kulipia fremu za milango, fremu za madirisha na milango ambavyo vyote vipo tayari na viko kwa fundi Solanus Mwagama ambaye ni mwenezi wa kata ya Njombe mjini. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa mama yetu Scholastica Kevela, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Njombe. Lakini ukiangalia kwenye ahadi, tuna ahadi nyingi sana. Wengine ni viongozi, wengine ni wananchi tu wa kawaida, wafanyabiashara. Nadhani jambo wakati linaanza watu waliguswa sana, ila baadaye tumeona kwamba watu wamepunguza ile spidi.
Kwa hiyo tumeona tuwataje wote ambao wametusaidia na tuwashukuru sana kwa mchango mkubwa ambao wameutoa hadi kufikia leo. Nishukuru sana afisa ustawi kaka yetu Petro kwa sababu amekuwa akienda pale mara kwa mara na kumuona yule mhitaji ni kama sehemu ya jamii yetu na kuendelea kufuatilia kila siku mienendo yake. Nimshukuru dada yetu Benadeta kwa kuto kupumzika, kulala na kuhakikisha kwamba kama mnavyoona site yetu haijanyooka. Kwa hiyo hata ukiangalia nature ya msingi ni msingi ambao ni mrefu sana, lakini dada yetu ametumia kila utaalamu kuhakikisha kwamba kazi hii inakuwa nzuri. Niwashukuru sana sana kwa kazi ambayo umeifanya. Niendelee kuwashukuru waandishi wa habari na niwaombe tuweze kufikisha ujumbe huu kwa wananchi walio wengi ili tumsapoti huyu mama tuweze kulikamilisha ile ambayo tulikuwa tumelianzisha. Tuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye siku zote amekuwa akihimiza tuweze kutazama makundi yote. Na ndio maana sisi wasaidizi wake hatuachi kundi hata moja, tunawatazama mahitaji yote. Wenye uhitaji mbalimbali wote tunawaangalia kwa jicho la tofauti ili wote waweze kuonewa huruma. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi ambao walituahidi, ambao bado hawajachangia, tunahitaji tumalize basi angalau. Naona mhitaji anafika mahali anasema tumalize hata vyumba viwili. Mimi naamini kwa nguvu ya jamii tunaweza kumaliza hii nyumba na kumpa furaha tena kijana Ismaili wa hapa Njombe.
Serikali kupitia halmashauri ya mji wa Njombe imeingilia kati kufanikisha ujenzi wa nyumba hiyo kwa kuchangisha michango kwa wadau mbalimbali.
Hapa pana msingi wa nyumba ya wastani ya vyumba vitatu vya kulala pamoja na sebule na jiko na veranda ya mbele na veranda ya nyuma yenye wastani wa kuanzia square mita 120 mpaka 130 hapo katikati.
Hapa nitoe namba yangu ya simu ambayo inaweza ndio inayopokea michango hiyo. Namba yangu ya simu ni 0767 300 801. Jina la namba hii itatoka Petro Mahanza.